Maisha inakuja, there's a level that comes. I know God protects, but we must build our walls.
Najua Mungu hulinda. Lazima tujenge kuta zetu.
Usikuwa ati Yesu alituweka huru, utatusumbua na maombi ambayo haina miguu na kichwa. Guard your gates.
Linda malango yako. Linda malango yako.
Guard even what you hear.
Kile unasikiza.
Usisikize kila kitu. Vitu vingine si ya kusikizwa. Guard your, if your walls are going to be strong.
Kama kuta zako zitakuwa hodari.
Gates decide, gates determine what you will keep in your house.
Malango yanajalisha kile utaweka kwa nyumba.
Don't build a wonderful house, a wonderful house.
Usijenge nyumba ya ajabu.
Alafu gate ni ile ya kushika waya, unasukuma alafu hatipita. Nguvu za boma ziko kwa gates.
Amen.
In the Old Testament, if they wanted to discuss wazee wa kutambua maneno, walikuwa wakienda kwa gates.
Katika Agano la Kale. Amen.
There is a message I normally preach, the power of the gates.
Nguvu za malango.
Walikuwa wanaenda pale mahali pa maana. Wewe usikuwa you want to hear everything. Vitu zingine usisikie. Utasikia vitu ambayo hufai kusikia, na ukisikia itakuletea laana. Mtu akikuletea story mbaya, mwambie excuse me, Mathayo ilikuwa inatuambia kitu. Yaani futa tunaulete. Wewe jilinde bwana. Mtu atatoka kusema hii kanisa ni Hope, hii kanisa ni Hope. Hey, hata sijui kile, cancel hiyo. Mimi nilikuwa na baba wa kiroho, mtu alitoka Kisumu. Na akasema hii ministry ya Dana Odhiambo, kwa nini I grow sijui nini na nini? Nikamwambia listen, you cannot talk against my father.
Hawezi nena kinyume na baba yangu.
Lakini mimi nilipenda Dana vibaya sana. Yaani nilimpenda tu kabisa. Saa hiyo hiyo nikachukua simu. Nikamwambia baba, unajua huyu ni nani? Kuna mtu hapa. I don't want, don't open your ears. Anyone akitaka kuongea kinyume cha baba yako, funga. Mwambie I must guard my walls.
Lazima nilinde kuta zangu.
Itanichafua, itaniharibu. This is my first born.
Huyu ni mzaliwa wangu wa kwanza.
Amen.
Amen.
Hata nifanye makosa ya aina gani, hata kwambia na ni kweli huyu baba tunamuonaga saa ingine anakuwasha watu waya, hawezi. Sababu anajua hiyo, akianza kufikiria hizo vitu hatabarikiwa. Guard your
Linda malango yako.
gates must be guarded.
Malango lazima yalindwe.
Mimi kwetu Butere nina nyumba, nina mlango gate. Baada hiyo nina mlango ya pili. Kuna watu wanakaa nje, kuna watu wanakaa ndani ya compound, kuna wengine wanaingia wanakaa kwa varanda, kuna wengine wanaingia wanakaa first sitting room. Mimi I have two sitting rooms. Nina moja ya baba, wajukuu hawakujagi huko unless wameitwa officially, wataniharibia starehe, wanakaa sitting room ya huko. Yaani unafanya nini? Kuna nyumba hata wajukuu wanajua hiyo ni ya baba, huko hatuendagi. Unaenda kwa kama mfanya nini? Yaani hapo ofisi iko hiyo room yangu hapo na TV yangu, mimi naona mambo yangu na kuomba, sitaki wakuja wakuruke kwa sofa set yangu, waruke kwa hizo zingine huko juu. Alafu bedroom yangu ndio hiyo, hiyo ni kama tu nyumba yangu tu kando. You guard.
Nalinda.
Na kuna wengine wakija na waambia this our gate, hii gate ya kwanza, na wapeleka mpaka bedroom. Mpaka my wife anasema, ungeniambia kwanza wewe usipeleke watu bedroom kama mimi. Naambia hapana, kwani kuna nini? Si hatufugi nyoka. Tunaenda mpaka huko na waonesha kila kitu. Yaani marafiki wangu kabisa. Naambia ingieni everywhere, anywhere. Muone kila kitu. But what I'm trying to say, ukuta yako katika ministry, you must guard your gates.
Lazima ulinde malango yako.
Your walls might be very strong, but if your gate is weak,
Kuta zako zinaweza kuwa nzuri, lakini malango yakiwa dhaifu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bishop amesaidia watu wengi hapa sana. But if your gates are weak, mtu atatoka huko na story nyingine ambayo ina miguu na kichwa.
Lakini kama malango yako ni dhaifu,
Alafu unajua ukiongea kinyume cha bishop, Ukikutana naye naturally unajisikia tu unaogopa. Mtu kama anaongea kinyume chako mkikutana tu, kwa sababu kuta zako zimeharibika. Guard your
Linda malango yako.
saa yetu inaenda vizuri. Bwana sio sana.
Amen.
Guard your
Linda malango yako.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Don't eat anything.
Usikule chochote.
Jichunge. You should know what are you going to welcome
Utajua ni nini unakaribisha
and what you should refuse.
na kile unakataa.
You destroy your gates, you are destroying your fence.
Unaharibu malango yako, unaharibu ua lako.
Learning discernment is part of rebuilding.
Kujifundisha kupambanua ni sehemu ya kujenga upya.
You must have a spirit that is able to discern.
Lazima uwe na roho ya kuweza kupambanua mambo.
Men, let me talk to you. We are very poor at discerning.
Wanaume, wacha niwaongeleshe, sisi hatujui kuangalia mambo.
Si ndio baba? Eh? Sisi hatujui. Sisi tunaendaga vizuri. But ladies, kuna kitu ambayo Mungu amepatia ladies, the power to discern.
Lakini dada, Mungu amewapa kitu, nguvu ama uwezo wa kupambanua.
Hiyo sisi hapo tumeshindwa, hatujui hapo. But a lady can tell, your wife can tell you, huyu ni mtu mbaya.
Mkeo anaweza kuambia.
Si ati wana fitina, but they are sensitive.
Lakini wako makini.
By nature they are more sensitive than us.
Kwa kawaida tu wako makini kutuliko.
Mungu akwambia this is a wrong brother. Wewe utasema hapana, mimi naona mzuri nini na nini.
Huyu ni ndugu mbaya.
Ah ah. Rudi nyuma kidogo, your wife akikwambia.
Mkeo akikwambia kitu, rudi nyuma kidogo.
Rudi wapi? Anakuprotect ili mambo yote ikuwe sawa sawa.
Amen.
So you must have a discerning spirit if you are going to protect and rebuild your walls.
Lazima uwe na roho ya kupambanua kama utalinda na kujenga upya kuta zako.
Amen.
Amen.
Okay, these ones are common.
Hizi ni za kawaida.
Invite God into the process.
Alika Mungu kwenye hatua.
Spiritual rebuilding is not meant to be done alone. Many people draw their strength from dedicated prayer time.
Kujengwa hakufanywi peke yako, lakini nguvu zinatokana na kukaa katika maombi.
Wewe usikae tu hata huwezi omba, shida ikitokea, when you realize your wall is crumbling, is coming down,
Ukigundua kuta inaporomoka,
prayer is very important.
maombi ni ya maana sana.
Amen.
Amen.
Surrendering to anxiety or burdens.
Kujisalimisha katika mzigo huo.
Amen.
Amen.
Trusting divine timing.
Ukitumai msaada wa kiungu.
Kujenga ukuta haikuwa na haitakuwa all overnight. Your financial,
Hali yako ya kifedha.
amen. Your relationship between you and your wife haitakuja tu mara moja.
Mahusiano yako kati yako na mke wako. Amen.
Ipatie divine timing.
Muda wa kiungu.
Zamani tulikuwa bwana na bibi wakikosana, kwamba sasa msikizane, msikizane sasa. Naambia hata hug your wife. Alafu mtu ana hug tu. Nikakuja kugundua some things inaitwa divine timing. Wacha tu hiyo ukuta itajengwa polepole.
Amen.
Healing relationships is not an overnight thing.
Kuponya mahusiano.
Inakuja pole. Kumbuka, rebuilding is very hard. It's harder than building.
Kujenga upya ni ngumu. Ni kitu ngumu, hata afadhali kujenga tu.
Watu wamekosana. Eh? Usiwaambie tusemeni Bwana asifiwe, awachane hiyo. Talk to them na uache wakae hapo. Usiharakishe, give it divine.
Wapatie muda wa kiungu.
Hiyo ukuta fanye nini?
Ijengwe upya.
Tusikuwe kwa kurudiana ina take time. Me have seen people ambao wanaenda kando na watarudiana after 5 years. Halo. Yaani mtu anakaa tu, anakaa tu na msichana anaanza kusema ni kweli. Unajua mtu anakumbukaga the happy times. Kila mtu aliyeolewa anakumbukaga the
Siku zile za furaha.
kuna kuwaga na siku mzuri zile mlipigaga picha. So with the time your record inaendelea kaa kwa kichwa. Then you begin reflecting, reflecting. Na unapata tu mama siku moja amebeba kuku.
Hallelujah. Nasema mimi narudi kwangu. Hata kama Bwana alipiga, mimi narudi wapi? But it's not overnight. Si overnight. It takes time.
Sio siku moja, inachukua muda.
Ndio anasema hata mkiachana kaa hapo over 2 years. Below 2 years in separation. Ndio ikuje ijengeke. It takes some time.
Amen.
Wale watu walishafanya mapenzi, wachana na watu. Wanaweza rudiana anytime. Wale watu walishapendana, hiyo ukuta inaweza jengwa. Walishajifunika blanket, wakasengenya mtu, au watu wanaweza rudiana, hiyo ukuta inaweza jengwa tena.
Amen.
Wewe mama unaniangaliaje? Uamini? Hiyo ukuta inaweza, wanaweza kuja pamoja tena. Rebuilding the walls, it's possible.
Kujenga ukuta upya inawezekana.
Wacha nikwambie, si rahisi watu kuachana kabisa, because their spirit became one.
Roho zao zilikuwa moja.
Ndio mimi bibi akikuja ananiambia, "Oh bana, bwana wangu ako hivi, bwana yako ako hivi, sijui tuko hivi na hivi." Mimi namwangalia tu pole pole. Hawa watu wanaweza rudiana anytime. Na ukiongea vibaya watasema si tunapendanaga tu, huyu bishop yajua kufanyia huko tulitoka.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Huko tulitoka. Mkikosana, even if it is 5 years, kuna kitu ilifanya mkakuwa one. That wall, either through children, amen, ama a situation can come, ama unaweza kufa, unaweza rudishiwa kama amekufa, aliolewa, walitoa ng'ombe, aende azikwe huko.
Labda kupitia watoto ama hali inaweza kuja.
Hiyo bado amerudiana. Hii kesi yako inaonekana. Lazima tujenge ukuta. Last is this.
Ya mwisho ni hii.
Celebrate progress.
Sherehekea mafanikio.
Amen.
Amen.
Ukuta ulikuwa umevunjika, your relationship with your friend ilikuwa imevunjika, ulisikia amekutukana, ameongea vibaya. Sasa any step, yani ukisikizanako kidogo unamsifu,
Kila hatua.
unamsifu.
Amen.
Nilikuambia sisi kuna vitu hatufanyi, lakini mama alipokuwa college tulikuwa tukifanya. Na hata watu ambao wameoa wakikwambia wanafanya wanadanganya. Akiwa college tulikuwa tunaandika, tunasema "I love you so much." Na hizo siku tutaweka kwa posta, tunasema barua inakunjwa hivi, alafu ikunjwe hivi, alafu kunjwe hivi, alafu ikunjwe hivi. Utakapofungua kusoma imefanya maua, alafu nani aliishi those days? Sasa ukifanya watu watakucheka. Sasa akipata akiwa MTC anasema kweli napendwa, lakini sasa hivi tumeoana, si rahisi. Mimi hata nimtumie message, "Honey, I love you, you're just so wonderful." Hiyo imeisha. Sasa hivi tuna face reality, tutakula nini, tutakaa namna gani? Lakini kama unaguswa kufanya tena si mbaya. Once in a while naweza mwambia, "Bwana, leo nataka kupeleka saloon ung'are kabisa." Unajua sisi ni wazee, nywele yangu ni nyeupe, ni nyeupe kama hii karatasi. Hata ya my wife ni nyeupe. Lakini nampelekaga saloon anakuja anakuwa young hata kushinda watu wa 40. Hiyo ni vitu tunaendelea kujenga, building our walls, making our walls strong.
Jenga ukuta zetu tukizifanya ziwe hodari.
So what you need to do, understand, healing and rebuilding will take time.
Kile unahitaji kufanya uponyaji na kujenga
Every boundary is honored.
kila mipaka inaheshimiwa
Every moment
muda wote,
of clarity, every prayer,
kila maombi,
all those things are honored.
hayo yote yanaheshimiwa.
I want to pray in the name of Jesus.
Nataka sasa niombe kwa jina la Yesu ninapomalizia,
As I end, as you go back home,
mnaporudi nyumbani.